Kwaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Baba Levo ambaye ni chawa wake mkubwa sana. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Baba Levo wakiwa wanaelekea Chunya huko Mbeya. Kutakuwa na moja ya tamasha ambalo ni la wakulima linaenda kwa jina Lipa Tingatinga. Jina la Lipa Tingatinga. Tamasha hilo litafanyika huko Mbeya, huku msanii ambaye atakuwa anatumbuiza kwenye tamasha hilo akiwa ni Diamond Platnumz. Tamasha hilo linahusu wakulima wa huko Chunya. Lakini moja ya video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo Diamond na Baba Levo anaelekea kwenye private jet ili waianze safari ya kukata mawimbi, ya kukata upepo kuelekea Chunya huko Mbeya. Lakini vituko ambavyo amevifanya Baba Levo kwenye video hii ni moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kweli wadau mbalimbali wameandika komenti zao wakisema huyu ndo chawa, chawa kama chawa. Amesema sisi ni nani tubishe. Tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamesema nini kwenye viwanja vya komenti.
You already know, let's go, it's going down.
Yeah. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambie ni Chunya.
Hatari sana.
So come on, man, like you know we the damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about tobacco, man, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me? Let's go.
Wapi? Wazito wote wakae katikati. Mimi na mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.
Fikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Baba Levo ambaye ni chawa wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti lipa tingatinga, akaweka emoji za kucheka. Lakini msanii wa nyongeza wewe Baba Levo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kizungukuti wewe. Lakini huyu hapa akasema chawa kama chawa. Lakini huyu akasema kwamba jamaa jana ulilewa sana wewe. Lakini huyu hapa akasema chawa kwenye ubora wake. Lakini huyu akasema kwamba chawa umekuwa chura kwanza, ili mradi bosi afurahi tu. Lakini huyu akaja akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba namna halisi ya chawa unaipata kwa Baba Levo. Namna halisi ya chawa unaipata vizuri kwa Baba Levo na wengine tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Levo bana fundi majumba nitakuwepo lipa tingatinga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utakunya wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba Baba Levo najisikia raha hapo sasa. Lakini huyu akaja akasema kwamba watoto wako wanaona unavyoruka kama chura. Lakini huyu akaja akasema kwamba namuona huyu, naona hiyo mtu mfupi ni nani tena jamani. Lakini Baba Levo sometime akaweka emoji za kucheka. Baba Levo sometime yeye akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siaje mwanaume anitongoze jamani, niamini kama kweli maombi ya kutoka kwa mchungaji yamejibiwa. Oh, wewe ulienda kwa mchungaji ukamwambia hautongozwi, unataka kutongozwa na mchungaji alikuombea. Amini, amini tu utafanikiwa. Lakini huyu hapa akasema mzee baba, lakini unajua ukijipendekeza, ukiambiwa vua chupi na bosi unaonyesha vitu dakika mbili yangu. Komenti huku inakoendelea, hebu acha tuishie hapo, sijui alimaanisha nini. Chawa Pro Max. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lipa tingatinga imepata chawa sasa. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani wewe alafu life yako inakueje kwa uchizi wako huu. Lakini huyu hapa chawa na kupata vyema jamani, lakini kama unataka kupaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka mkubwa, mfikishe salamu zangu huyu mpambanaji, Mungu azidi kumpa pumzi kaka mkubwa.
Mfikishie salam salam mpambanaji Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz katika vijana ambao wanapambana, na yeye ni mfano wa kuigwa, amepambana sana, amepambana sana. Kwa hiyo tusikate tamaa jamani, tuendelee kupambana, tuendelee kupambana na majabali. One day yes, one day yes. Mwenyezi Mungu atajibu, Mwenyezi Mungu atalipa kwa kile ambacho tunapambania. Kwa hiyo tusikate tamaa vijana wenzangu, tusikate tamaa. Tuendelee na mapambano, tuendelee na mapambano kinoma noma kama ilivyokuwa watu wengine. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kwa mahitaji ya bidhaa bora lakini huyu hapa akasema kwamba ila nyie kuwa na chawa ni shida sana mwanangu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, ila Baba Levo unapiga mwingi kwa Simba. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kaka mwenye jina lake mjini fundi majumba, baba wa Levo. Lakini huyu akaja akasema kwamba dagaa wazuri wanauzwa karibuni. Oh, Lakini huyu akaja akasema kwamba uchawa mbaya sana kwa ajili vile tunatafuta tafuta vyako mzee, unaambiwa uchawa mbaya sana. Lakini kati ya machawa ambao wamejipata ni pamoja na Baba Levo. Anafanya vitu ambavyo kwa watu huwa vinawachukiza, anafanya vitu ambavyo haviwezi kufikirika, lakini kiukweli maisha yamebadilika sana na ameupiga mwingi kwenye sekta hiyo, ameupiga mwingi sana, na wala nisiongope na wala tusiwe wanafiki sana kuwa Baba Levo amepata pesa. Baba Levo pesa ipo kwa sasa, pesa ipo, ni tofauti na kitambo kile, ni tofauti na zamani jamani. Hebu andika komenti yako hapo chini kuhusiana na Lipa Tingatinga ambayo Diamond Platnumz ameenda kufanya balaa lake huko Chunya Mbeya.